Karibu msikilizaji katika sehemu ya 12 ya msimu wa pili simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu iliyopita ikiwa ni sehemu ya 11, tulishia pale ambapo Mateo Murumbi alikuwa na maongezi na Peniela. Peniela akampa karatasi za kusaini taraka kwamba waachane kabisa, hataki kabisa kuendelea kuishi katika maumivu na mtu ambaye hajui kama atakufa tena na kufufuka lini, hataki kabisa maswala. Lakini Matayo akamwambia kabla ya yote, kabla mimi kusaini na ombi moja tu kutoka kwa nataka unisaidie kufahamu taarifa za Melanie Davis. Peniela akasita kumueleza taarifa hizo, lakini baadaye akaendelea kumshawishi na mwisho wa siku akamwambia kwamba Peniela, I really need your help, kwa nahitaji msaada wako muda mfupi ujao nitakapoweka saini yangu katika hizi karatasi utakuwa ni mwisho wetu na mlango utafungwa. Only God knows, kwamba Mungu pekee anajua kwamba tutakutana lini hivyo. Sasa basi huu ni msaada wangu wa mwisho kabisa ninaokuomba. Unisaidie, ni muhimu sana kwangu. Na akasema Matayo na Peniela akamkatisha. Alimkatisha nini msikilizaji? Twende kujua nini kilijiri. Mtunzi ni Patrick CK, director wa ndio mimi hapa, na kukumbusha kwamba ndani ya SMX hapo naipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone utacheck kupitia 0677 062 012 kujipatia simulizi hii kwa haraka zaidi. Tuendelee kujua nini kilijiri. Akasema Matayo na Peniela akamkatisha. Melanie ana umuhimu gani kwako? Kwa nini unatafuta taarifa zake unamchukuza? Akauliza Peniela. Peniela, nisingependa kukueleza chochote kile kwa sababu kama hutanieleza sababu za kutafuta taarifa zake Melanie, sitakueleza chochote kile ambacho ninachokifahamu. Akasema Peniela, all right. Unataka kufahamu? Ni kwamba mtu uliyemuuzia makampuni yako hapa Tanzania, Melanie Davis, ana mahusiano ya kikundi cha gaidi cha IS na vile vile ana mashirikiano na James Kasai, kiongozi wa kikundi cha waasi ambaye hivi karibuni alifanya shambulio hapa nchini ambalo liliua wake za marais wa Tanzania, Kongo na Rwanda. IS amekuwa akimtumia Melanie kupitisha fedha kwenda kwa James Kasai. Umemuuzia mali mtu hatari kabisa kwa usalama wa nchi yetu. Akasema Matayo na Peniela akabaki mdomo wazi, na mara simu ya Matayo ikaita, alikuwa ni Dr. Masawe. Samahani, nataka kuipokea simu. Akasema Matayo na kuipokea ile simu. Dr. Masawe, akasema Matayo. Matayo, nimekupigia kukupa taarifa kwamba tumepokea taarifa muda mfupi uliopita kutoka polisi kwamba mwili wa Dr. Sebastian umeokotwa ufukweni akiwa amekufa. Polisi wanasema kwamba alipigwa risasi ya kichwa. Sebastian ameuawa? Matayo akashangaa sana. Ndio, Matayo ameuawa. Dr. Masawe, swali ni kubwa sana. Nitafika hapo hospitali tutazungumza tu kwa kirefu zaidi. Nashukuru sana kwa taarifa. Akasema Matayo na kukata simu akamtazama Peniela. Unafahamu kama Melanie na Gosogoso wana mahusiano ya kimapenzi? Akauliza Matayo. Ndio, nafahamu. Ni mimi ndiye ambaye niliunganisha. Nilimuita Gosogoso Ufaransa kwa ajili ya kufanya mahusiano na Melanie, na walipokutana wakapendana wakawa penzi. Akasema Peniela. Tunahisi kwamba Gosogoso kuna kitu ambacho aligundua kuhusu Melanie na ndio maana wakataka kumuua. Alipigwa risasi nyingi sana ili afariki, lakini siku yake haikuwa imefika, akanusurika. Na jana likafika tena jaribio jingine la kutaka kumuua. Daktari mmoja hivi alitumika kuweza kumchoma sindano ya sumu Gosogoso. Kwa bahati mbaya jaribio hilo la kumuua halikufanikiwa, lakini imemlazimu Gosogoso kufanyiwa upasuaji na kupandikizwa ini jana usiku, kwani ini lake lilikuwa limeharibiwa vibaya sana na sumu. Melanie ni mwanamke hatari kabisa, hata wewe mwenyewe ujihadhari naye sana, kwani mtandao wake ni mkubwa mno, akasema Matayo. Kwa hiyo hivi sasa unaonyesha zile kumsaka Melanie Davis? Akauliza Peniela. Ndio, namsaka Melanie Davis na ndio maana nahitaji sana msaada wako. Matayo, unamtafuta Melanie kwa sababu anashirikiana na magaidi wa IS au kwa sababu amenunua mali zako? Peniela akauliza. Kwa mara nyingine tena Peniela nakukumbusha kwamba mimi sihitaji mali. Hizi zote ni mali zako na mimi nilikuwa ni msimamizi wake tu, na hivyo sina kinyongo chochote kile na Melanie kununua mali zangu. Nilikuwa naendelea na operation yangu tu ya kuwasaka magaidi na ndipo Melanie Davis alipojitokeza na nikawa nimeanza kumfuatilia na kugundua kwamba ndiye aliyenunua mali zangu. Sikuwa na sehemu nyingine ya kuweza kupata taarifa zake ila kwako, na ndio maana nikawa nimekupigia simu, akasema Matayo. Nilichokueleza ndio kitu ambacho ninachokifahamu kuhusu Melanie, labda tu kama nitakusaidia kufanya uchunguzi na nikipata taarifa zote zile za kumhusu yeye basi nitakujulisha, akasema Peniela. Nitashukuru sana, akasema Matayo. Maswali yamekwisha, can you sign now? Akauliza Peniela kwamba unaweza kusaini. Matayo akashika kalamu na kumtazama Peniela kisha akaanza kusaini zile karatasi. Alipomaliza akazirudisha ndani ya bahasha na kukabidhi Peniela. Asante Matayo na samahani sana kwa maamuzi haya, akasema Peniela. Usijali Peniela. Nakupongeza sana kwa maamuzi haya magumu ambayo umeyafanya. Unahitaji furaha katika maisha yako na mimi si mtu sahihi kabisa ambaye naweza kupa hiyo furaha. Maisha yangu hayataweza kabisa kubadilika kamwe, kwani nileta duniani kwa ajili ya kazi hapa na nitaendelea nayo hadi siku ya kufa kwangu mimi. Nashukuru sana kwa kunivumilia kwa muda mrefu sana na samahani vile vile kwa kuweza kuwasababishia maumivu makubwa sana, lakini halikuwa kusudi langu kuwaumiza. Ninachokuomba Wakuze watoto katika maadili mazuri, wawe na bidii katika masomo, wamjue Mungu, wafundishe kusaidia watu wenye uhitaji, kwa kuwa wao wamezaliwa katika utajiri mkubwa sana. Wasaidie kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao, lakini kamwe, narudia tena, kamwe usiruhusu mtoto wangu yoyote yule akafanya kazi kama ninayofanya mimi. Sitaki aje kuishi maisha ninayoishi mimi. Sitaki wayapitie yale ambayo nayapitia mimi. Waweke mbali kabisa na dunia hii ambayo naishi mimi. Nadhani umenielewa Peniela. Akasema Matayo, na Peniela akafuta machozi. Nimekuelewa Matayo, na mimi pia nakuomba samahani sana kwa kila pale nilipokuwa nimekosea. Najua kwamba sikuwa mkamilifu, nimekukwaza mara nyingi. Tuliwahi kutengana na mimi nilikuwa ni chanzo. Nimewahi kuwa na mahusiano na wanaume kadhaa, ulifahamu, lakini ulinivumilia tu. Nisamehe sana kwa yote. Akasema Peniela. Hakuna mwanadamu mkamilifu, sote tuna mapungufu yetu, na mimi niliyafahamu mapungufu yako pia, nikayakubali na kuyabeba. Nategemea yule atakayekuja baada yangu mimi naye atakuwa ni mvumilivu kama mimi. Nakutakia kila la heri Peniela. Akasema Matayo na kusimama. Matayo, kabla hujapeana kwa ile ya kuonana, kuna kitu ambacho nataka kukifahamu. Ulizungumza kuhusu Nahum. Umemfahamuje? Ulifahamuje kama mimi na yeye tulikuwa tuna mahusiano? Akauliza Peniela. Matayo akaketi. Haitakuwa na umuhimu wote tunakuwa kwa sasa hivi, lakini kwa kuwa umeuliza nitakueleza ukweli wa kile ambacho kilichotokea. Akasema Matayo na kumsimulia kuanzia Olivia Temba alivyokuwa ametekwa na SNSA, sakata la Edgar Kaka, na hadi operation ile ya kuwakomboa mateka waliotekwa na IS, na hadi alivyopigwa risasi na kutekwa. Mashavu ya Peniela yaliloa machozi. Nilipofumbua macho nikajikuta nipo katika chumba chenye kiza, na baadaye nikagundua kwamba nilikuwa niko nchini Israeli. Nilianza kupata mateso makali sana, nikateswa kwa muda wa miaka 3. Akasema Matayo na kuvua fulana akamuonesha Peniela makovu ya vidonda vilivyotokana na mateso alikuwa ameyapata. Peniela akafumba macho, hakutaka hata kutazama. Mwili wa Matayo ulikuwa umejaa makovu ya vidonda. Haya ndio nilikuwa nimepitia kwa Israeli kwa miaka 3. Sikumbuki ni mara ngapi nilikuwa nimepoteza fahamu wakati nikiwa nateswa, lakini ni mara nyingi sana. Pamoja na mateso hayo makali, lakini sikuwahi kabisa kufungua mdomo wangu kusema chochote kile, na ndipo walipoamua kuitumia familia yangu kunilazimisha niongee. Wakamtuma Nahum Yatom aje Ufaransa aanzishe mahusiano na wewe, na lengo likafanikiwa. Nahum alikuwa ni jasusi kutoka shirika la ujasusi la Israel Mossad. Hakuwa na malengo yote na wewe, bali alikuwa yupo kazini. Zilifungwa kamera chumbani kwako na Mossad alikuwa anafanya kila ambacho mlikuwa mnakifanya na Nahum. Ilionyeshwa mkiwa mko chumbani mkifanya mapenzi na Nahum. Nikaumia sana, na Mossad walikuwa wakihitaji niumie ili tu niweze kuzungumza. Na kama vile nilikuwa nayo, nikajikuta nikiwa naanza kuzungumza. Akasema Matayo. It was true then, akasema Peniela akifuta machozi. Nini Peniela? Kabla ya kuoa Nahum aliniambia kwamba uko hai, nikutafute, lakini nikawa nimepumzia maneno yake. Alikwambia hivyo? Akauliza Matayo. Ndio, aliniambia hivyo, akajibu Peniela. Nani alimuua Nahum? Matayo akauliza. Hadi leo hii hajulikani nani aliyomuua. Lazima atakuwa ameua na Mossad, akasema Matayo. Matayo, I'm sorry, sikuyafahamu yote ambayo uliyoyapitia, akasema Peniela. Usijali Peni, yamekwisha pita, ila nakuomba usimueleze mtu yoyote hali niliyokueleza. Sitamueleza mtu yoyote yule, akasema Peniela. Naamini sasa utakuwa huru Peniela, jitahidi sana uwe na furaha katika maisha yako. Usiwaze chochote kuhusu mimi. Maamuzi yako uliyofanya ni maamuzi sahihi kabisa kwa wakati sahihi, akasema Matayo, na Peniela akaendelea kulia. Matayo, please, I need a hug. Akionyesha kwamba naomba, nahitaji kukumbatiwa, akasema Peniela, na Matayo aliinuka akaenda kumkumbatia. Matayo, I'm very sorry, akasema Peniela akilia na kumwaga machozi katika bega la Matayo. Peniela, unahitaji kuwa jasiri wala usisikitike kwa maamuzi haya ambayo uliyachukua, akasema Matayo na kumwachia Peniela. Unarejea leo Paris? Matayo akauliza. Nimekuja na ndege yangu, ninaondoka leo hii kurejea Paris. Kabla sijaondoka, naomba unipeleke nikamwone Gosugosu, akasema Peniela, na Matayo akamuongoza hadi katika gari lake, wakaondoka kuelekea hospitali kumtazama Gosugosu. Watoto wanaendeleaje? Akauliza Matayo. Kwa sasa hivi wametulia, wanaendelea vizuri na masomo na maisha yao kwa ujumla, lakini kwa miaka 2 hapo nyuma walikuwa wameathiriwa sana na kifo chako. Ndio maana sitaki kabisa wafahamu chochote kile kuhusu mimi kuwa hai kwa sasa hivi hadi hapo baadaye. Nakuomba sana usiwaeleze chochote kile kuhusu mimi, akasema Matayo. Sitaeleza chochote kile kwani watachanganyikiwa zaidi. Peniela akaita Matayo. Unasemaje Matayo? Naomba ufahamu hayo kama tegemeo yangu maisha yetu yawe namna hii. Sikutegemea kabisa kama siku moja tungemaliza mahusiano yetu namna hii, akasema Matayo, na Peniela akamkatisha. Matayo, tumekwisha maliza hayo. Kitu cha msingi hapa ni kutazama tu yale ya mbele tu, mbele yetu tu. Muda wote ukihitaji kitu chochote tafadhali usisite kabisa kuniambia. Namba yangu ya simu ni ile ile, akasema Peniela. Am I doing the right thing? Akajiuliza Peniela na kumtazama Matayo kwa jicho la wizi. Namuonea huruma sana Matayo kwa mambo ambayo anayoyapitia. Mwili wake umeumizwa vibaya sana hadi nilisisimkwa mwili nilipokuwa nimeona makovu yake katika mwili wake. Sikufahamu ukweli na nikadhani kwamba alikuwa ametengeneza kifo chake tu, kumbe alikuwa yupo katika mateso. Nimechanganyikiwa.
Nifanye nini wakati amekwisha saini karatasi hizi? Nilimtamkia maneno mabaya sana yaliyo kama muuzi hadi akaamua kunipiga, kitu ambacho hajawahi kabisa kukifanya toka tumekuwa wapenzi. I was so stupid. Nikurupuka sana kufanya maamuzi kama haya kwa mtu kama huyo ambaye amekwisha fanya mambo mengi sana kwa ajili yangu mimi. Amesimama nami katika nyakati ngumu ambazo hakuna aliyekuwa anaweza. Amenivumilia kwa mengi sana. Huyu ni mwanaume wa kipekee kabisa na naumia kwa hiki ambacho nilichokifanya, lakini maamuzi haya ni kwa faida yetu sote. Matayo amechagua kuendelea na kazi yake ya ujasusi. Akaendelea kuwaza Peniela. Walifika katika hospitali kuu ya Mtodola alikolazwa Gosogoso. Matayo akafanya mpango, Peniela akaruhusiwa kuingia kwenda kumwona Gosogoso. Alimwaga machozi alipomuona akiwa amelala kitandani hana fahamu. Baada ya kutoka kumwona Gosogoso, Matayo akampeleka katika chumba alikolazwa Austin, akamtambulisha kwa Peniela. Huyu ndiye aliyekuwa amejitolea sehemu ya ini alikopandikiza Gosogoso, akasema Matayo, na Peniela akamshukuru kwa kile alichokifanya. Baada ya zoezi hilo kukamilika, Peniela hakuwa na kitu cha ziada. Ulikuwa ni wakati wake kuondoka kurejea Paris. Matayo akamsindikiza uwanja wa ndege. Nimeumizwa sana na hali ya Gosogoso na kuahidi nitakwenda kutafuta taarifa kuhusu Melanie Davis na nitakujulisha, akasema Peniela kwa gari. Asante sana, akasema Matayo. Hakuwa na mazungumzo mengi garini hadi walipofika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Matayo akashuka na kumfungulia Peniela mlango. Penny, this is it, akasema Matayo. Matayo, thank you for everything. Akamaanisha asante kwa kila kitu, akasema Peniela. Akakumbatiana na mara ya mwisho Matayo akambusu Peniela. Please go and don't look back, akasema Matayo kwamba anaenda na usitazame nyuma. Peniela akaelekea ndani ya jengo la uwanja wa ndege wa Julius Nyerere huku machozi yakimdondoka. Matayo hakuondoka pale uwanjani hadi alipoiona ndege ya Peniela yenye maandishi makubwa Pen Air ubavuni ikipaa na kuondoka. Kwa heri Peniela, akasema Matayo na kuingia katika gari lake akaondoka. Naona kama vile ndoto, lakini ni kweli kabisa nimeachana na Peniela. Nimetoka naye mbali sana, tumepitia mengi na hatimaye safari yetu imehitimishwa rasmi leo. Inaniumiza kuachana na mtu ambaye nilikuwa nahitaji kuishi naye hadi kifo, lakini ahadi hiyo imeshindwa kabisa kutimia, akawaza Matayo. Kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere akarejea nyumbani kwake, akaenda moja kwa moja chumbani kwake na kuchukua albamu yenye picha mbalimbali alizowahi kupiga na Peniela na familia yake. Tumekuwa na nyakati nyingi sana nzuri, lakini kwa sasa hivi sina hakika kama eti naweza tena kumfanya Peniela awe na furaha. Siwezi kumlaumu kwa maamuzi ambayo aliyoyachukua. Nataka kusonga mbele na maisha yangu mwenyewe, akawaza Matayo na kumpigia simu Ruby, akamjulisha kilichotokea kati yake na Peniela, na Ruby akamwahidi kwamba atamfuata nyumbani kwake. Ndege ya Peniela ilipokaa sawa angani, akachukua simu yake ya internet akampigia mtu fulani hivi na simu ikapokelewa. Peterson, ni mimi Peniela. Napozungumza na wewe sasa hivi niko Afrika. Niliondoka jana jioni, lakini kwa sasa hivi niko angani narejea Paris, akasema Peniela. Ah, pole kwa safari ndefu sasa, akasema yule jamaa aliyekuwa akizungumza na Peniela simuni. Nashukuru sana Peterson. Nimekupigia simu, kuna kazi muhimu sana hapa. Nataka unisaidie kuifanya. Kuna mtu mmoja hivi anaitwa Melanie Davis. Huyu anatajwa kuwa ni mmoja kati ya mabilionea wa jiji la Paris. Nataka nifanyie uchunguzi wa kina kesho asubuhi niletee ripoti nyumbani, akasema Peniela. Peniela, ni hasa ambacho ninachokitaka tukichunguze kwa huyo Melanie Davis, akauliza Peterson. Kila kitu kuhusu maisha yake. Ametokea wapi, wazazi wake, anakoishi hapa Paris, anafanya biashara gani na ziko wapi, akaunti zake za benki, marafiki zake ni akina nani, wanafanya nini na kadhalika. Nataka kujua kila kitu mnachoweza kukipata kuhusu Melanie, akasema Peniela. Sawa mama Peniela. Hiyo ni kazi ndogo sana kwetu. Kesho saa 12 asubuhi nitakuongea mlango kukupa ripoti, akasema Peterson na kuagana Peniela. Ngoja niwatumie wapelelezi wa kujitegemea kumchunguza Melanie. Matayo amenishtua sana kuniambia kwamba eti anashirikiana na magaidi wa IS. Lakini Melanie ni mwanamke mwenye uzuri wa kipekee kabisa. Ni kwa nini sasa anashirikiana na magaidi wa IS? Kinachoniumiza zaidi ni kwamba anajificha nyuma ya biashara ambazo nilizomuuzia mimi kutekeleza mambo yake. Matayo ameniambia kwamba amekuwa akipokea kiasi kikubwa sana cha fedha kutoka IS. Inawezekana ni fedha hizo hizo ndizo alizozitumia kununulia kampuni ambazo nilizomuuzia. Imeniuma sana. Najiona mjinga. Niliona aibu kubwa mbele ya Matayo aliponiuliza sababu za kuuza mali zetu kwa mtu ambaye anashirikiana na magaidi. Akawaza Peniela na sura ya Matayo ikamjia, akaanza kutiririka na machozi. Matayo amepitia mateso makubwa sana, kwani mwili wake wote umejaa makovu na vidonda vilivyotokana na mateso makali ambayo alikuwa akiteswa. Kwa nini lakini Matayo ameamua kuchagua kuendelea kufanya kazi na kuacha maisha mazuri ambayo alikuwa akiishi? Akajiuliza Peniela. Matayo amenifanya niwachukie magaidi na watu wanaowasaidia kama kina Melanie, kwani Ndio waliomfanya Matayo ashindwe kabisa kutulia na kutumia muda wake mwingi akihangaika tu kupambana nao hadi kufikia hatua hii hapa ya kutengana, akawaza Peniela. Robi alifika nyumbani kwa Matayo saa 12:30 za jioni. Samahani Matayo, nimechelewa sana, nilikuwa nafuatilia maandalizi ya zoezi la jioni ya leo. Kila kitu kimekwishaandaliwa, akasema Ruby wakielekea katika ofisi ya Matayo, na Ruby akajiunga na ofisi yao, na picha kutoka katika kamera mbalimbali katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere zikaanza kuonekana. Tayari vijana wamejipanga vizuri kabisa. Wapo walioko ndani kabisa ya uwanja na katika sehemu mbalimbali za uwanja, na Khalid atafuatiliwa kutoka atakaposhuka uwanjani hadi atakapoingia ndani ya gari, na watu wetu wengine wamejipanga sehemu mbalimbali. Kwa jumla ni kwamba maandalizi yote yameshakamilika, akasema Ruby. Saa 1:05 za jioni, ndege ya shirika la ndege la Ethiopia ilitua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Lango la ndege likafunguliwa, abiria wakawa wameanza kushuka. Edwin Mbeko ambaye ndiye alikuwa akiongoza operesheni ile kutoka ofisi kuu ya SNSA akawataka watu wake wakae makini. Hatimaye yule aliyekuwa akisubiriwa akatokeza katika mlango wa ndege. Alikuwa amevaa suti ya rangi ya blue. Khalid Sultani anashuka ndegeni. Narudia tena, Khalid Sultani anashuka ndegeni. Mmoja wa watu wa SNSA aliyekuwa yuko ndani ya uwanja aliwajulisha ofisi kuu. Tumekupata namba 3, endelea kufuatilia. Namba 5, jiandae, Khalid anaelekea upande wako. Akaelekeza Edwin Mbeko. Khalid Sultani aliingia ndani ya jengo la uwanja wa ndege kwa ajili ya kuweza kukamilisha taratibu za kuingia nchini. Baada ya kukamilisha taratibu, Khalid aliruhusiwa kuingia Tanzania. Khalid tayari ameruhusiwa kuingia nchini, anaelekea sehemu ya abiria wanaowasili, akasema jamaa mwingine ambaye alikuwa ndani ya jengo la uwanja. Kamera za ndani ya sehemu ya abiria wanaokuwa wanawasili ilimuonesha Khalid akiwa anaingia, akapokewa na vijana wawili wadogo wakiwa wameshika bango lenye jina KSK. Wakasalimiana na kumsaidia kuyabeba masanduku yale na kuelekea katika maegesho. Khalid anatoka nje ya uwanja anaelekea eneo la maegesho magari, akaripoti jamaa mwingine. Endeleeni kumfuatilia, akasema Edwin. Kwani Khalid amepokewa na vijana wale wadogo? Nilitegemea angepokewa na watu wazima, akasema Ruby kwa mshangao, lakini Matayo hakumjibu kitu. Vijana wale wawili walimuongoza Khalid hadi katika gari moja aina ya Prado ya rangi nyeupe, wakaingia na kuondoka pale uwanjani. Khalid anaondoka hapo uwanjani. Jamaa aliyekuwa nje ya eneo la maegesho ya magari akaripoti. Nambari na timu yako, kazi kwenu, anzeni kumfuatilia. Mtu huyu ni makini sana, hivyo mjitahidi kuweka umbali kati yenu asijue kama anafuatiliwa. Mtamfuatilia kwa msaada wa satellite, akasema Edwin. Wakati zoezi la kumfuatilia Khalid lilikuwa limeanza, Robi alikuwa anashughulika kuzitambua picha za wale vijana wawili waliokuwa wamempokea Khalid uwanja wa ndege, na baada ya muda akaguna. Vijana wale wadogo na inaonekana kabisa hawajafikia umri wa kusajiliwa katika sehemu mbalimbali za usajili kwa ajili ya kuweza kupata vitambulisho vya taifa, leseni na kadhalika, akasema Ruby. Bado Matayo kujibu kitu, alikuwa kimya kabisa. Katika runinga mchoro mwekundu na wa kijani uliendelea kuonekanika ikiwa nasogea, ikiwa najongea. Mchoro mwekundu ukiwa ni rangi ya gari alilopanda Khalid na mchoro wa kijani ukiwa ni gari la SNSA lilikuwa linafuatilia mfuatilia Khalid. Mmelikaribia sana gari la Khalid, tafadhali empu acheni umbali kidogo. Edwin Mbeko akatoa maelekezo. Gari lile alikuwa amepanda Khalid likapita barabara kadhaa hivi na halafu likafika katika mzunguko wa chama. Ghafla mawasiliano yakakatika. Nini kimetokea? Matayo akamuuliza Ruby. Sifahamu, mawasiliano yamekata ghafla, akasema Ruby na kuchukua simu yake akampigia Edwin. Edwin, kompyuta yangu imekata mawasiliano ghafla vipi? Kuna tatizo lolote huko? Akauliza Ruby. Madam Annabel, kuna tatizo limetokea, si kwako tu bali hata huko pia. Kuna matatizo katika satellite ambayo tunayoitumia na timu imeanza kushughulikia hilo tatizo, akasema Edwin. Kuna tatizo limetokea katika satellite na wanashughulikia, Ruby akamwambia Matayo ambaye alipiga meza kwa hasira sana. Usikasirike Matayo, anashughulikia swala hili na muda si mrefu litakuwa liko tayari, akasema Ruby. Ofisi kuu kuna tatizo gani? Mawasiliano yamekatika ghafla, hatulioni tena gari la Khalid, akasema kiongozi wa timu ambayo ilikuwa inamfuatia Khalid. Kuna tatizo limetokea lakini linashughulikiwa na muda si mrefu mawasiliano yatarejea tena, akasema Edwin. Baada ya dakika mbili mawasiliano yakarejea tena, lakini mduara ambao ulikuwa unaonekanika ni mmoja tu wa kijani ambao ni gari la SNSA, gari ambalo kama panda Khalid alikuwa likionekana. We have lost him. Tumempoteza Khalid. How could they let this happen? Matayo akafoka sana. I don't know Matayo, akajibu kwa uoga, kisha akampigia simu Edwin, hakupokea. Akampigia tena simu mtu mwingine akapokea na kuonyesha kwamba Edwin alikuwa na timu ya ufundi wakijaribu kujua nini kilikuwa kimetokea.
Ruby, do something, akasema Matayo. Nadhani nitakuwa niende ofisini nikajua nini hasa kilitokea. Hata kama ukienda bado haitasaidia kitu. Khalid tumekwisha mpoteza. Dakika 2 ni nyingi sana kwa gari. Hatutaweza kabisa kumpata mida hii. Kwa nini tatizo hili limejitokeza sasa wakati wa zoezi muhimu kama hili? Akauliza Matayo. Matayo, matatizo kama haya ya kukatika mawasiliano hutokea mara nyingi tu bwana, akasema Ruby. Nafahamu Ruby, lakini oh my god, akasema Matayo na kushika kiuno. Jaribu kufuatilia zile namba za gari alizokuwa amepanda Khalid, akasema Matayo, na Ruby akajiza na kompyuta yake. Baada ya muda akasema, namba zile ni za bandia. Hazipo. Hazijulikani katika mfumo wa usajili wa namba za magari, akasema Ruby. La. Matayo akasema na kukaa juu ya meza. Akafikiri alafu akasema, Ruby, nisikilize. Hili swala lililotokea halikutokea kwa bahati mbaya. Huu ni mchezo wa michezo. Matayo, tusifike huko kwanza. Hii yaweza kuwa ni hitilafu ya kiufundi imetokea. Tusubiri timu ya ufundi ifanye uchunguzi wake na tutagundua nini hasa kilitokea, akasema Ruby. Ruby, nafahamu hitilafu kama hizi waga zinatokea, lakini hiki kilichotokea usiku hapa na tukampoteza Khalid si bahati mbaya. Hiki ni kitu kilichopangwa, akasema Matayo. Nani ambaye anaweza kufanya kitu kama hiki? Akauliza Ruby. Hebu jiulize kwa nini wametuma watoto wadogo kwenda kumpokea Khalid? Ni kwa sababu walifahamu kwamba Khalid anafuatiliwa na mtu ambaye angeenda kumpokea angechunguzwa yeye ni nani, na ndio maana wakaweza kutumia wale watoto kwenda kumpokea ambao hatuwezi kuwatambua. Khalid ni mtu mkubwa na hawezi kabisa kupokea na watoto wadogo. Kama haitoshi, namba zile za gari alilopanda Khalid ni namba za bandia, na waliweka namba hizo bandia ili tusiweze kumtambua mmiliki wa gari hilo. Walijua kwamba tunamfuatilia, ndio maana wakajiandaa namna hii. Huu ni mtandao mkubwa Ruby. Una watu makini na wanajua wanachokifanya. Walifahamu tunamfuatilia Khalid na ndio maana mawasiliano yalikatika na hilo likafanyika ili kuweza kulipoteza gari la Khalid, kwani mawasiliano yaliporejea gari lile halikuonekana tena. Tunachotaka kujiuliza hapa ni je, wamefahamuje kama tunamfuatilia Khalid? Wamefahamuje mipango yetu? Wamewezaje kukata mawasiliano katika ofisi kuu na timu ambayo ilikuwa ikimfuatilia Khalid? Akauliza Matayo, na baada ya kufikiria kidogo Ruby akasema, nadhani tuanze kulitafutia majibu hili swali la mwisho kabisa ambalo umeuliza kwamba mawasiliano yamekatikaje, akasema Ruby. Kwa ninavyofahamu mimi, mfumo wa mawasiliano wa idara kama hii hapa umejengwa katika mfumo ambao sio rahisi kwa mtu wa nje kuweza kuingilia na kufanya chochote kile anachokitaka. Imetumika teknolojia ya hali ya juu sana. Unataka kuniambia kwamba mtu wa nje hawezi kabisa kuingia katika mfumo na kukata mawasiliano katika ofisi kuu na watu walioko nje ya ofisi? Akauliza Matayo. Hapana, haiwezekani. Ili kukata mawasiliano katika ofisi kuu na watu walioko nje ya ofisi lazima kwanza mfumo ukutambue. Hapa ina maana kwamba lazima uwe ndani ya mfumo wetu ndipo unaweza ukafanya kitu kama hiki kilichofanyika, akasema Ruby. Kwa namna hiyo, kama mawasiliano yalikatwa makusudi, mtu aliyefanya hivyo lazima atakuwa anatoka ndani ya SNSA, akasema Matayo. Ndio, akasema Ruby. Matayo nina, akasema Ruby na kunyamaza baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni Edwin. Edwin, akasema Ruby. Madam Annabel, samahani nilishindwa kupokea simu yako ulipokuwa umenipigia. Nilikuwa na timu ya wataalamu ambao tukifuatilia kujua nini hasa kilichokuwa kimetokea na kusababisha mawasiliano katika. Kwa mujibu wa wataalamu wetu ni kwamba lilikuwa ni tatizo la kawaida tu ambalo linaweza kutokea kufuatia hali mbaya ya hewa na hakukuwa na makosa yote ya kibinadamu, akasema Edwin. Sawa, linahakikisha kwamba jambo hili litokee tena siku nyingine, hasa tunapokuwa tupo katika operation kubwa kama hizi. Mmefikia wapi katika kumsaka Khalid? Kuna mafanikio yoyote? Mpaka sasa hivi hakuna madam, na hatujui mahala alikoelekea kwa sababu mahala pale ambako mawasiliano yakatikia pana njia nne, hivyo hatujui njia ipi gari lilikuwa limeelekea. Tunaendelea tu na uchunguzi madam kujua mahala alipoelekea. Naamini kabisa kwamba tutalipata tu lile gari, akajibu Edwin. Edwin, hakikisha ndani ya muda mfupi tunafahamu mahala alipo Khalid. Usijali madam, tunaendelea na zoezi hilo, akajibu Edwin, na Ruby akakata simu na kumweleza Matayo kile ambacho alichokuwa amebana Edwin. Ruby, ninaamini mno utaalamu wako katika masuala ya kompyuta na mawasiliano kuliko mtu mwingine yeyote, na ndio maana hata kule Uingereza ulikokuwa unafanya kazi hawakutaka kabisa kuacha uende. Sina kama eti ndani ya idara ya SNSA kuna mtu mwenye utaalamu mkubwa wa kompyuta kama ulionao wewe. Nataka ulifanyia uchunguzi swala hili ili tujue kama kweli ni tatizo la kukatika kwa mawasiliano kama inavyodaiwa, akasema Matayo. Ushauri wako ni mzuri Matayo. Itanilazimu sana nielekee ofisini na uchunguzi huo nikaufanye nikiwa niko pale, ndipo nitakapoweza kujua nini hasa kilitokea. Na kwamba twende wote, akasema Ruby. Mimi si mfanyakazi wa SNSA hivyo. Nikionekanika pale haitaleta picha nzuri kwako. Utaonekana kwamba unaleta ndani ya idara watu wasiohusika, akasema Matayo. Mimi ndiye mkuu wa idara, hivyo Usiwe na wasiwasi wote ule, akasema Ruby. Hakupoteza muda, wakaingia katika gari na Ruby wakaondoka kuelekea ofisi kuu ya SNSA. Baada ya mawasiliano kukatika katika ofisi kuu ya SNSA na timu ambayo ilikuwa inamfuatilia Khalid Sultani, jamaa ambaye alikuwa yupo katika usukani wa gari lile alikuwa amepanda Khalid ambaye alikuwa ameweka kifaa maalum sikioni kwa ajili ya mawasiliano, akaelekezwa kuendelea na mpango kama ulivyokuwa umepangwa. Dereva yule akaelekea katika barabara ya Arusha, halafu akakata kulia na kuingia katika mtaa wa Mtepa, akaingia katika shule moja hivi ya watoto wadogo. Khalid na watu wengine wawili wakashuka na kuingia katika gari jingine lenye rangi nyeusi. Likatoka ndani ya ile shule na kuelekea Kisuro Kawoshi. Khalid na watu wale wawili wakashuka na kuingia katika gari jingine ambalo kulikuwa na dereva mwanamke ambaye akaliondoa gari lile kutoka mahali pale. Safari ilikuwa ni ya kimya kimya hadi walipokuwa wamefika katika makazi ya Melanie Davis. Geti likafunguka, gari likaingia ndani. Khalid na wale jamaa wawili wakashuka garini na wakapokewa na Melanie Davis, akawakaribisha ndani. Khalid, karibu sana Tanzania. Karibu sana Dar es Salaam. Utatusamea kwa mzunguko mrefu, hii hapa ni kwa sababu ya kiusalama, akasema Melanie. Ninawapongezeni kwa tahadhari kubwa ambazo mlizochukua. Ninyi ni watu makini sana, nimefurahishwa na umahiri wenu katika kuhakikisha kwamba ninakuwa niko salama, akasema Khalid wakitumia lugha ya Kiingereza. Khalid, kwa kuwa umeshafika salama, nadhani ningekupeleka chumbani kwako ukaoge kisha tupate chakula alafu mazungumzo yataanza. James Kasai amekwisha fika? Akauliza Khalid. James Kasai amekwisha wasili, yuko chumbani huko akipumzika. Utaonana naye baadaye, akasema Melanie na kumpeleka Khalid katika chumba alichokuwa ameandaliwa, kisha akarejea sebuleni walikokuwa watu wale wawili waliokuwa wamekuja na Khalid. Madam, sisi tumemaliza kazi yetu tuliyokuwa tumepewa ambayo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mgeni anafika hapa salama na sasa tunaweza kuondoka, akasema mmoja kati ya wale jamaa. Asante sana kwa kumfikisha mgeni salama, akasema Melanie na kumtaka Joyce dereva wake awapeleke wale wageni. Baada ya Khalid kuoga akaelekea bafuni ambako alikutana na James Kasai. Wakasalimiana kwa furaha sana. Nimefurahi sana kukutana na wewe James Kasai, akasema Khalid. Mimi pia, akasema James. Melanie akawapeleka katika chumba cha chakula wakapata chakula cha usiku pamoja. Ruby na Matayo waliwasili katika ofisi kuu ya SNSA, wakashuka garini na kuelekea moja kwa moja katika ofisi ya Ruby ambako Matayo alikaribishwa, kisha Ruby akatoka na kumfuata Edwin ofisini kwake. Karibu madam, akasema Edwin. Edwin, nataka kufahamu mahala ambapo mlipofikia hadi sasa hivi katika kumtafuta Khalid, akasema Ruby. Madam, mpaka sasa hivi hatujafanikiwa na mimi ninajiandaa kwenda kuungana na timu ya nje kuendelea na zoezi la kumsaka Khalid. Hatutalala leo hadi tuhakikishe kwamba Khalid amepatikana. Nataka nipate taarifa za mtaalamu wetu kuhusiana na namna jinsi tukio lilivyokuwa limetokea katika mawasiliano kupotea, akasema Ruby. Madam, awali tulizani kwamba labda kuna mkono wa mtu katika hilo, lakini baadaye wataalamu wetu kufanya uchunguzi wao wanasema kwamba ni hali mbaya tu ya hewa ndio ambayo iliyopelekea tukio lile kutokea, akasema Edwin. Sawa Edwin. Namtaka mkuu wa idara ya ufundi ofisini kwangu mara moja hapa, akasema Ruby na kuelekea katika ukumbi mkubwa ambako kazi zilikuwa zinaendelea. Naomba mnisikilize tafadhali, akasema Ruby, na watu wote wakaacha shughuli zao na kumgeukia Ruby. Asubuhi niliwaeleza kuhusiana na ujio wa Khalid Sultani Khalid na namna gani mtu huyo alivyokuwa ni hatari kwa nchi yetu. Niliwaeleza kwamba mtu huyu anatoka IS na ni mtaalamu wa milipuko mikubwa, na nilikuwa nimeweka wazi kabisa hofu yangu kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba IS wanaandaa tena shambulio jingine kubwa hapa nchini. Na ndio maana Khalid amekuja nchini. Pamoja na kujipanga vizuri sana kumfuatilia Khalid, lakini teknolojia imetuangusha na tumejikuta tukiwa tunampoteza Khalid bila hata kutarajia. Na sasa tuna kazi nyingine kubwa ya kuweza kumsaka Khalid na kujua mahali alipo. Lazima tufanye kila tunaloliweza kuhakikisha kwamba tunampata. Uwezo huo tunao, kwani tunao uwezo wa kuweza kuona 90% za kamera zote za usalama zilizoko barabarani. Tunao uwezo wa kuweza kudukua mitandao yote ya simu hapa nchini. Hivyo hatuna sababu yote ya kutufanya tushindwe kufahamu mahala alipo Khalid. Tumieni kila tulichonacho katika idara yetu kuhakikisha kwamba Khalid anapatikana. Edwin anakwenda kuungana na timu ya nje kuendelea na zoezi la kutafuta mahala aliko Khalid. Sisi tulioko hapa tuendelee pia na zoezi hilo. Tunakesha hapa usiku leo, hakuna mtu atakayeondoka kwenda nyumbani hadi tuhakikishe kwamba Khalid anapatikana, akasema Ruby, kisha akaelekea ofisini kwake. Mara tu alipokuwa ameingia ofisini, Fidelis mkuu wa idara ya ufundi akaingia. Ruby akamchukua akaelekea katika chumba kidogo hivi cha mazungumzo kilichokuwa kipo pembeni na ofisi ya Ruby. Fidelis, wewe ndio mkuu wa idara ya ufundi, nataka uniambie nini hasa kilichotokea na kusababisha mawasiliano katika hadi tumempoteza mtu muhimu kabisa, akauliza Ruby, na Fidelis akaanza kumueleza kile alichogundua katika uchunguzi wake.
Wakati akiendelea na mazungumzo, akaingia Edwin na kumkuta Matayo akiwa ameketi ofisini, akamsalimu, alafu akamfungua mlango wa kioo wa chumba alichokuwa Ruby pamoja na Fidelis wakizungumza. Madam, ninaondoka na kwenda kuonana na vijana na kuendelea na zoezi, akasema Edwin. Sawa Edwin. Nataka mawasiliano mara kwa mara tafadhali, akasema Ruby, na Edwin akatoka. Baada ya takriban dakika 20 za mazungumzo, Fidelis akatoka ofisini kwa Ruby. Watu wa idara hii hawajanifahamu vyema mimi ni nani, Ruby akamwambia Matayo baada ya kutoka kuzungumza na Fidelis. Ujamaa aliyetoka hapa muda mfupi uliopita anaitwa Fidelis, ni mkuu wa idara ya ufundi. Baada ya tukio lile kutokea, huyu jamaa na timu yake ndio ambao waliochunguza kujua kilichotokea. Nilimuita hapa ili anieleze kwa kina nini hasa kilichotokea, lakini maelezo anonipa haingii kabisa akilini, ni kama vile anampa maelekezo mtu ambaye hana ujuzi wowote ule wa kompyuta. Kwa bahati nzuri hapa idarani hakuna anayejua uwezo wangu katika mambo haya ya teknolojia ya kompyuta, akasema Ruby. It is time to show them who you really are. Mimi bado naamini kabisa kwamba kuna kitu hapa katika lile tukio, akasema Matayo. Matayo, nataka kulishughulikia swala hili na kuomba univumilie tu hadi pale nitakapomaliza kazi yangu. Usijali Ruby, endelea na kazi yako, tunahitaji sana kufahamu ukweli, akasema Matayo. Thank you my love, akasema Ruby huku akitabasamu, kisha akaanza kazi katika kompyuta yake. Baada ya kupata chakula, Melania akaongoza kina Haridi katika chumba cha mazungumzo. Haridi na James Kasai, karibuni sana Tanzania, Dar es Salaam, akasema Melania. Melania, nashukuru sana kwa mapokezi mazuri sana hadi mkanifikisha hapa. Nilisema pale awali kwamba narudia tena kwamba ninyi ni mahiri sana katika mipango yenu. Nastahili pongezi kubwa sana. Ni mara yangu ya kwanza kufika Tanzania na sikutegemea kabisa kukutana na watu wenye ujuzi mkubwa namna hii kama ninyi. Kingine ambacho kilikuwa kimenipa mawazo mengi sana ni kama James Kasai angeweza kuingia hapa nchini kufuatia kutafutwa sana na nchi za Afrika Mashariki kutokana na lile shambulio la hivi majuzi. Nilipoambiwa kwamba eti tayari yuko hapa nchini sikuamini hadi pale nilipokuwa nimemtia machoni mwangu. Na najisikia fahari kufanya kazi na watu kama ninyi. Yaani kama mmeweza kufanikisha kumuingiza James Kasai nchini Tanzania licha ya ulinzi mkali ulioko mpakani na kila sehemu, basi mnaweza kufanya kitu chochote kile hapa nchini, akasema Khalid. Asante sana kwa pongezi Khalid. Tunao uwezo wa kuweza kufanya chochote kile hapa nchini, lakini haya yote yanawezekana kwa sababu ya huyo mtu hapa, akasema Melania akimshika bega Edwin. Anaitwa Edwin Mbeko. Huyu hapa ni mkurugenzi wa idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi. Yeye ndiye ambaye anachukua nafasi kubwa katika haya yote ambayo yanaendelea hivi sasa. Hata katika mipango yetu tutakayoipanga, huyu ndiye ambaye hasa ambaye atakuwa anaitekeleza, akasema Melania. Hongera sana Edwin, kazi yako tumeiona ni kazi nzuri sana, akasema Khalid. Nadhani sasa tuendelee na mazungumzo, akasema Melania. Nimeelekezwa nije Tanzania na wakuu wangu kwamba kuna kazi ya kufanya, lakini sijui ni kazi gani. Kwa hiyo ninyi ndio ambao mnatakiwa mnipe taarifa ni kitu gani hasa ambacho nimekuja kukifanya huko Tanzania, akasema Khalid, na Melania akampa ishara James Kasai aendelee. Jambo kubwa ambalo limetukutanisha hapa ni kujadiliana kuhusu mpango wa kuwaua marais wa Tanzania na Kongo kwa bomu la kujitoa mhanga, akasema James. Wakati mazungumzo ya kuhusu mpango wa kuwaua marais ya Dr. Fabian Kelelo pamoja na Patrice Yanga akiendelea, nyumbani kwa Melania Davis katika ofisi kuu ya SNSA, Ruby alikuwa anaendelea na zoezi la kujaribu kutafuta chanzo cha mawasiliano katika ghafla na kupelekea Khalid kupotea. Dakika 40 zilikuwa zimekwisha pita toka alipoanza zero. Matamurumbi bado alikuwa ofisini kwa Ruby akisubiri zoezi lile likamilike. Mawazo yake yalikuwa yako mbali sana. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo namna walivyokuwa wameachana na Peniela. Alikumbuka historia yao, walikotoka, mambo yaliyoyapitia hadi walipoachana. Mambo yanakuja kichwani kwangu ese kuhusu mimi na Peniela ni kama vile natazama filamu, lakini si filamu bali ni kitu cha kweli kabisa. Ni maisha halisi ambayo mimi na Peniela tumeishi. Tulikuwa na mipango mingi sana ya siku za usoni, lakini yote hayawezekani tena, akawaza Matayo. Sasa niko huru. Niko na uhuru wa kuwa na mwanamke mwingine. Kama nikiambiwa nichague, basi Ruby anafaa sana kuchukua nafasi ya Peniela. Lakini je, ni vipi kama yatamkuta kama ya Peniela? Je, ataweza kuvumilia au nitakuwa namuumiza huyu binti malaika? Kila ninapomtazama Ruby napata mawazo mengi sana. Najua kwamba ananipenda na mimi pia nampenda, lakini Matayo, ulikuwa sahihi, akasema Ruby na kumtoa Matayo mwanzoni akasimama. Unasemaje Ruby? Akauliza. Ulikuwa sahihi, mawasiliano katika hakusababishwa na hali ya hewa kama ambavyo inavyodaiwa, bali ni kitendo kilichofanywa na mtu kwa makusudi kabisa. Oh my God. Unaweza ukafahamu nani ambaye alikuwa amefanya hilo kazi? Akauliza Matayo. Ruby akaendelea kubonyeza kompyuta yake na baada ya dakika 3 akasema, tatizo lilitokea katika station 5. Akasema Ruby na kufungua faili fulani hivi. Station 5 ni ya mtu anaitwa Edina Mkwena. Ruby, are you sure?
Mathayo akauliza. I'm sure, akasema Ruby. Jambo hili lilifanywa kitaalamu sana, lakini kwa bahati mbaya hawakujua kama mimi ni mtaalamu zaidi yao. Hawafahamu kama nimeanza kucheza na kompyuta toka nikiwa na miaka 4, na kwa maisha yangu yote ndicho kitu ambacho nimekuwa nikikifanya. Nilifanya vyema kabisa kutojitambulisha kwa uwezo wangu, na sasa hivi tumeanza kupata picha ya namna jinsi mambo yanavyokwenda katika idara hii, akasema Ruby. Nilijua tu kwamba lazima jambo lile limefanyika tu kwa makusudi kabisa, hasa ukiangalia mahala ambapo mawasiliano yalipokatikia kwenye mzunguko wa barabara 4. Na baada ya mawasiliano kurejea hatukujua lile gari kwa limeelekea wapi na kufuata barabara ipi. Mpaka hapa tayari tumeanza kupata mwanga kwamba kuna mtu ndani ya idara hii anahusika katika lile tukio. Yawezekana huyo amepandikizwa maalum kwa ajili ya kuweza kufuatilia kile kinachoendelea ndani ya hii idara na kuwapa taarifa hao waliokuwa wamemtuma. Yuko hapa kwa malengo maalum kabisa. Inawezekana huyo ndiye ambaye anawapa taarifa kwamba Khalid anafuatiliwa na akapanga wafanye vile walivyokuwa wamefanya. Hawa watu kama nilivyokuambia kwamba ni watu makini sana na wanajua wanachokifanya. Wameotesha mizizi yao karibu kila sehemu muhimu sana za serikali, akasema Mathayo. What are we going to do? Akauliza Ruby. Tayari tumeshapata chanzo, hivyo hatupaswi kabisa kwenda naye haraka. Tunachotakiwa kufanya ni kumchunguza kwa siri sana kila anachokifanya. Tufuatilie mawasiliano yake tujue anawasiliana nao na wanawasiliana nini. Tufunge kamera za siri nyumbani kwake na kufuatilia kinachoendelea hapo kwake huko. Huyu ndiye atakayetuongoza kuelekea mahala walipo waliomtuma. Anza kwa kujenga naye urafiki, mweke karibu yako ili iwe rahisi kuweza kumfuatilia, akasema Mathayo. Na Ruby akainua simu yake akapiga station 5 ambayo ni ofisi ya Edina, lakini simu ikaita bila kupokelewa. Akapiga tena simu ikaita bila kupokelewa. Hapokei simu, akasema Ruby, na kumpigia mtu mwingine akamtaka amwangalizie Edina ofisini kwake. Baada ya dakika 2 simu ikaita, Ruby akapokea na kujulisha kwamba Edina hakuwepo ofisini kwake. Ruby akapiga simu kwa mtu mwingine akamuita ofisini kwake na kumtaka amtafute Edina. Na wasiwasi kama atakuwepo bado mara hapa huyo, akasema Mathayo. Nilitoa maelekezo asiondoke mtu yeyote leo kwenda nyumbani hadi tuhakikishe kwamba tumempata Khalid, hivyo lazima atakuwepo tu hapa ndani, akasema Ruby. Kwa mujibu wa taarifa nilizonazo ni kwamba Khalid anakuja nchini kuonana na James Kasai. Nashawishika kuamini kwamba mtandao huu ambao umemleta nchini Khalid ndio ule ule ambao umeleta James Kasai hapa Dar es Salaam. Huyu Edina ni muhimu sana kwetu kwa sasa kutusaidia kufahamu mtandao huu jinsi ulivyo, akasema Mathayo. Kwa nini tusimwone tukamweke ndani na kumfanyia mahojiano ya kina akateswa na kueleza kila kitu anachokifahamu kuhusiana na mtandao wao na watu ambao waliomtuma, akauliza Ruby. Tungeweza kufanya hivyo lakini tutawashtua na kuwapeleka mafichoni. Tumfuatie taratibu kabisa na kwa ukaribu sana, tutafika tu hadi kwa watu ambao waliomtuma, akasema Mathayo. Wakati wakiendelea na mazungumzo, mlango wa ofisi ya Ruby ukafunguliwa, akaingia yule jamaa ambaye alituma kwenda kumtafuta Edina. Madam, nimezunguka kila kona, Edina hayupo, akasema yule jamaa. Unaweka hayumo ndani? Ruby akauliza. Hayupo, nimemtafuta kila sehemu hayupo, akasema yule jamaa na kutoka. Hayupo hapa, tayari amekwisha ondoka, akasema Mathayo. Ameondokaje? Akauliza Ruby na kuinua simu akapiga geti kuu na kuwauliza kama Edina alikuwa amepita pale getini usiku ule na kwenda nje. Akajibiwa kwamba hajapita pale, kwani kila aliyekuwa ametoka lazima apitishe kadi yake ya ufunguo katika mashine ile ambayo iko getini. Hata geti kuu wanasema kwamba hawajamuona akitoka, akasema Ruby. Kuna mageti mangapi hapa ya kuingia na kutoka? Geti lililopo ni moja tu na ambalo kila mfanyakazi lazima apite pale ili ajulikane kama hayupo au yupo ndani. Kama hajaonekana getini basi lazima atakuwa yuko humu ndani. Kama yuko humu ndani yuko wapi? Akauliza Mathayo. Hapo ndipo ninapokuwa nakosa majibu. Hebu naomba nipe dakika mbili, akasema Ruby, na watu wote wakaacha kazi wakageukia na kumsikiliza. Kuna mwenzetu mmoja ambaye haonekaniki humu ndani na taarifa ya geti kuu inaonyesha kwamba hajatoka, anaitwa Edina. Kuna mtu yeyote ambaye anaweza kusaidia kujua mahali alipo? Kuna yeyote yule ambaye amemuona labda sehemu yoyote ile humu ndani? Akauliza Ruby. Tafadhali kama kuna yeyote yule ambaye amemuona au anajua mahali alipo anieleze, namuhitaji sana, kuna kazi ya muhimu sana nahitaji kupatia sasa hivi, akasema Ruby. Na dada mmoja hivi akamwelekeza mahali anakoishi Edina. Asanteni sana, endeleeni na kazi yenu. Kumbukeni kabla mapambazuko lazima tuwe tumeshampata Khalid Sultani, akasema Ruby na kurejea ofisini kwake. Mathayo, uko sahihi. Huyu Edina hayuko humu ndani. Tayari amekwisha ondoka, lakini sifahamu ameondokaje, akasema Ruby. Yawezekana amekwenda mahali na atarejea tena, akasema Mathayo. Nimeelekezwa mahala anakoishi, hebu tukamfuate nyumbani kwake, yawezekana tukapata kitu muhimu kabisa cha kuweza kutusaidia kumfahamu vyema huyo mtu, akasema Ruby. Wakaondoka na kuelekea katika gari. Saa moja iliyopita, msikilizaji, mambo yalikuwa hivi.
Ofisi kuu ya SNSA ilikuwa katika hekaheka kubwa, kila idara ndani ya ofisi hiyo wakijaribu kutafuta sababu za mawasiliano katika ghafla na kukwamisha zoezi la kumfuatilia Khalid Sultani Khalid. Wakati watu wanaohusika na masuala ya ufundi wakiwa wanafanya jitihada kurejesha mawasiliano, Edwin akaingia katika chumba kilichojulikana kama chumba cha seva ambapo kulikuwa kuna kompyuta nyingi kubwa. Hakuna aliyemjali, kila mmoja alikuwa anashughulika. Akamfuata Edina ambaye alikuwa amesimama akiangalia kile kilichokuwa kinaendelea. Akamshika mkono na kumpa kijikaratasi. Edina akatoka mle ndani akaenda maliwato, akunjua kile karatasi na kukisoma. Baada ya mawasiliano kurejea, nataka nikupeleke nyumbani ukahifadhi fedha zako, wakiziona hapa wataanza kuulizana ulizikozitoa. Jitahidi sana utokapo asikuone mtu yoyote yule. Nenda hadi katika gari langu, fungua mlango, jifiche kiti cha nyuma vile. Alafu utanitumia ujumbe, nitakupeleka nyumbani ukahifadhi mzigo wako na kurudisha. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule. Mawasiliano yakarejea na kazi zikaendelea kama kawaida, na baada ya muda mkurugenzi akawasili na kuzungumza na wafanyakazi, kisha likaanza zoezi la kumsaka Khalid Sultani. Wakati zoezi likiendelea, Edina akachukua bahasha yake iliyokuwa na fedha, akatoka kama vile anaelekea maliwato na kuelekea moja kwa moja katika maegesho ya magari ya wakuu wa idara. Analifahamu gari la Edwin, akafanya kama ilivyoelekezwa, akaingia katika kiti cha nyuma, alafu akamtumia ujumbe Edwin kumjulisha kwamba tayari amekwisha ingia garini. Edwin akamwaga Ruby, kisha akatoka akaingia garini na kutoka. Baada ya kutoka katika geti kuu, Edina alikuwa amejificha kiti cha nyuma, akaibuka na kukaa. Asante sana Edwin kwa msaada huu mkubwa sana, akasema Edina. Usijali Edina, akasema Edwin ambaye alionekanika kutohitaji maongezi, akafungua mziki kwa sauti ya juu sana. Walifika nyumbani kwa Edina, wakashuka garini. Edina akamkaribisha ndani. Edwin, karibu ndani, kutana na mdogo wangu hapa anaitwa Stella. Huyu ndiye anayesoma chuo kikuu na ile fedha ni kwa ajili yake yeye, akasema Edina. Edwin na Stella wakasalimiana. Dina akamwandalia Edwin juisi ya matunda kisha akaelekea chumbani kuhifadhi zile fedha. Nimefurahi sana kuonana na Stella. Dada yako amekuwa anatueleza sana sifa zako na bidii yako kubwa sana katika masomo, akasema Edwin. Nashukuru sana, akasema Stella. Stella, naomba maji ya kunywa tafadhali, akasema Edwin, na Stella akainuka kwenda kumchukulia Edwin maji ya kunywa katika friji. Mara Edwin akaingiza mkono katika mfuko wa koti lake na kutoa bastola iliyokuwa imefungwa kwa cha kuzuia sauti, na mara tu Stella alipokuwa anageuka akaizinga bastola na kuachia risasi iliyompata Stella katikati ya paji la uso, akaanguka chini. Sauti ya glasi kuvunjika ikamshtua Edina ambaye alikuwa yuko chumbani. Stella, akaita Edina lakini hakujibiwa. Akafungua mlango wa chumba akatoka ili kuangalia kuna nini, akakutana na risasi mbili zilizompata katikati ya paji la uso, akaanguka chini. Edwin akaongeza tena risasi ili kuhakikisha kwamba hakuna anayebaki hai, kisha akaingia ndani ya chumba alikotoka Edina, akavaa gloves mikononi, akafungua kabati kubwa la nguo, akafungua drawer ndogo, akazikuta fedha ambazo Edina alikuwa amezihifadhi, akazichukua na kutoka. I'm sorry Dina, akasema Edwin na kuchukua simu za Edina na mdogo wake, akachukua ufunguo akafunga mlango kwa nje akaondoka. Sasa nielekee kwa Melanie, akawaza Edwin. Matayo na Ruby waliwasili katika nyumba anayoishi Edina, wakaliegesha gari mbele ya nyumba ile ambayo haikuwa na uzio, wakaelekea mlangoni. Taa ya nje ilikuwa inawaka. Matayo akagonga mlango lakini hakujibiwa. Akagonga tena lakini hakujibiwa. Inawezekana hayupo nyumbani, akasema Ruby. Kama hayupo itakuwa ni vizuri kwetu tuingie ndani, pengine tunaweza kupata kitu cha kuweza kutusaidia, akasema Matayo na kuchukua vifaa vyake ambavyo humwezesha kuweza kufungua kitasa au kufuli aina yoyote ile, kisha akafungua ule mlango wa nyumba ya Edina. Jesus Christ, akasema Matayo kwa mshtuko. Kwa haraka akatoa bastola yake. Kuna nini Matayo? Akauliza Ruby naye akiwa anaingia ndani. Edina, Edina, akasema Ruby kwa mshtuko sana. Matayo akaingia kwa tahadhari katika vyumba vyote lakini hakukuwa na mtu yoyote. Akarejea sebuleni, akageuza miili ile ya Edina na mdogo wake. Wameuawa usiku huu yani, akasema. Kisha wakawa wameingia chumbani wakaanza kukagua kama wangeweza kupata kitu chochote kile cha kuwasaidia, lakini hawakupata chochote kile, wakatoka na kuondoka. Hawa watu ni makatili wakubwa sana. Yaani baada ya kumtumia Edina wameamua kumuua tu, kwani walikuwa wanahofia labda angeweza kugundulika. Ni watu wenye kuchukua tahadhari kubwa sana kila wakati. Ruby, unapaswa uwe makini sana kwani watu hawa wana mtandao mkubwa sana na hata idara yako tayari wameshaotesha mizizi yao. Naamini Edina hayuko peke yake, lazima kuna watu ambao bado wapo ndani ya idara. Matayo, nimejikuta nikiingiwa na woga wa ghafla. Usiogope Ruby, niko nyuma yako, hakuna yote ambaye atakayethubutu kucheza na maisha yako, akasema Matayo. Tunaelekea wapi sasa? Akasema Ruby.
Turejea SNSA, nahitaji kumhoji yule mkuu wa idara ya ufundi yule. Unadhani kuna kitu ambacho anakifahamu? Akauliza Ruby. Naamini hivyo. Kuna kitu anakifahamu kuhusu jambo hili, akasema Matayo. Itatulazimu kuweza kutumia madaraka yangu ili kuweza kumhoji Fidelis, kwani wewe si mfanyakazi wa SNSA, lakini vipi kama endapo atakuwa hafahamu chochote kile? Akauliza Ruby. SNSA iko chini ya rais na anafahamu kile ambacho tunachokifanya, hivyo hakuna yote atakayeweza kuuliza kitu chochote kile. Umepewa madaraka hayo, lazima uyatumie. Usijali kuvunja taratibu katika kutafuta taarifa muhimu, akasema Matayo. Ruby, umepewa idara nyeti sana uiongoze, hivyo jifunze kufanya maamuzi magumu pale inapohitajika. Kuna uhakika mkubwa kwamba huyu jamaa Fidelis kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusu kilichotokea. Ruby, idara yako imeingiliwa na kirusi kibaya sana. Una kazi kubwa ya kukiondoa kirusi hicho. Inaonekana tayari kwamba Belu hawa wamekwisha otesha mizizi katika idara yako na wanaitumia katika kufanikisha mipango yao, na hii inakuweka katika hatari kubwa sana. Lakini usihofu, nitakulinda, akasema Matayo. Kwa hiyo kilichotokea leo, naamini kile kisemacho, idara hii ilianzishwa kwa ajili ya usalama wa ndani ya nchi, lakini naweza kusema kwamba bado haijaifanya kazi yake ile ambayo inayotakiwa kuifanya. Imekuwa ikitumiwa katika kufanikisha mipango mbalimbali miovu dhidi ya nchi yetu, na mkosi ulianza kwa Devota. Kama utakumbuka, huyu alikuwa ni wakala wa Mossad hapa nchini, na ikaendelea hivyo hadi kwa aliyekuwa anaitwa Tamari. Kuna kazi kubwa sana kuweza kusafisha idara hii ili ifanye kazi iliyokusudiwa, akasema Ruby. Umemtaja Devota, umenikumbusha mbali sana. Yuko wapi yule mwanamke? Akauliza Matayo. Sifahamu yuko wapi. Labda wale walioko hapa nchini Gosugosu na Austin wanaweza kufahamu mahali aliko. Sitaki kabisa kufahamu chochote kile kuhusu yule mwanamke. Na namchukia sana. Alitaka kuniua pasi na kosa yule, akasema Ruby, na ukimya ukapita. Najaribu kujiuliza Edina ametokaje pale ofisini wakati kuna geti moja tu. Nani kamuua? Akasema Ruby. Usiumize kichwa sana Ruby, niachie jambo hilo. Tutapata tu majibu yake, akasema mtaalamu Matayo. Tumekuwa na mambo mengi sana hadi nimesahau kuuliza kuhusu Peniela. Nini kilitokea? Alikuuliza chochote kile kuhusiana na Melanie Davis? Alafu mbona kaondoka haraka namna hiyo? Nitegemea kwamba angelala hapa Dar es Salaam kwa mume wake, akasema Ruby. Peniela alikuja kwa jambo moja tu, akasema Matayo na kunyamaza kidogo. Alikuja kuhitimisha ndoa yetu. Mimi na yeye basi tena. Mmeachana? Ruby akashangaa, ndio. Akajibu Matayo na kumsimulia Ruby kila kitu kilichotokea kati yake na Peniela. Matayo, I'm sorry, I don't know what to say, akasema Ruby. Usijali Ruby, haya ni mapito tu katika maisha. Sikutegemea kama mambo yangeweza kuwa namna hii, lakini Peniela amechukua maamuzi ya haraka sana eti, akasema Ruby. Simlaumu Peniela kwa maamuzi aliyoyachukua, kwa nia yote nimeyataka mimi mwenyewe. Nilichagua kazi badala ya familia. Nimewaumiza sana, anaweza kabisa kunena maisha yake bila mimi. Anahitaji mtu ambaye atampa furaha katika maisha yake, jambo ambalo mimi nimeshindwa kabisa. Haya ndio maisha yangu na lazima tu niyakubali, akasema Matayo. Kikubwa ambacho nashukuru kama ameahidi kunisaidia kutafuta taarifa za Melanie Davis. Kama akilifanikisha hilo atakuwa ametusaidia kwa jambo kubwa sana, akasema Matayo. Matayo, you are mine now. Hakuna yote na au chochote cha kuweza kutenganisha mimi na wewe. Mimi ndiye hasa Nesta ilikuwa na wewe. Mimi ndiye yule ambaye nilikuwa nimeomba kwa ajili yako na kupenda zaidi ya ninavyojipenda mwenyewe. Asante Peniela kwa maamuzi haya ambayo uliyoyachukua, ambayo ameniachia mimi uwanja wa kutawala. Sasa mpira uko kwangu na katu siwezi kabisa kushindwa kufunga, akawaza Ruby. Walifika ofisi kuu ya SNSA, wakaelekea ofisini kwa Ruby ambaye bila kuchelewa akapiga simu idara ya usalama ndani ya SNSA, akawataka wamchukue Fidelis wampeleke katika chumba cha mahojiano namba 2, alafu akaelekeza kamera zote katika chumba hicho cha mahojiano namba 2 zizimwe. Baada ya dakika chache akataarifiwa kwamba Fidelis tayari alikuwa amepelekwa katika chumba cha mahojiano. Matayo, mtu ambaye nilikuwa namhitaji tayari amekwisha pelekwa katika chumba cha mahojiano, akasema Ruby na kumuongoza Matayo hadi katika chumba alikokuwa amewekwa Fidelis. Mlinzi ambaye alikuwa mlangoni akafungua mlango, Ruby na Matayo akaingia. Ruby akachomoa nyaya zote zilizokuwa zimeunganishwa na kamera kwa tahadhari, kwani hakuamini kabisa wafanyakazi wa idara ile. Matayo, he's all yours, akasema Ruby. Matayo akavuta kiti na kuketi. Madam, what's going on? Who is this guy? Akauliza Fidelis kwamba nini kinaendelea, nani huyo? My name is Matayo Murumbi. Nitakuuliza maswali, naomba unijibu kwa usahihi, akasema Matayo. Huwezi kuniuliza chochote kile. Wewe si mfanyakazi hapa na siwezi kabisa kujibu chochote kile. Madam, nini kinaendelea hapa? Kwa nini umemleta huyu hapa? Eh? Akauliza Fidelis na kutaka kunyanyuka. Sit down, akasema Matayo kwa ukali. I'm not going to sit down. Wewe ni nani wa kunipa amri? Aish! Fidelis hakumaliza sentensi yake akajikuta chini baada ya kupigwa kofi zito Matayo akamfuata pale chini alipoanguka na kumtaka inuke akaketi kitini. Bila hata ubishi Fidelis akainuka na kuinua kiti ambacho nacho kilikuwa kimeanguka akaketi. Jina lako ni nani? Akauliza Matayo. Fidelis Makweba. Unashughulika na nini hapa SNSI? Akauliza Matayo. Mimi ni mkuu wa idara ya ufundi ambayo kazi yetu ni kuhakikisha kama mifumo yetu yote inakuwa iko salama muda wote na kompyuta zote zinakuwa zipo katika hali nzuri. Akajibu Fidelis. Usiku wa leo wakati zoezi la kumfuatilia Khalid lilikuwa linaendelea, mawasiliano yalikatika katika ofisi kuu na watu wetu walioko barabarani. Nini ambacho kisababisha hali ile ikatokea? Akauliza Matayo, na Fidelis akaanza kuelezea kiufundi tatizo lililotokea. Hata mkurugenzi aliniita akaniuliza, nikamuelezea kila kitu kuhusiana na hiki ambacho kilichotokea. Akasema Fidelis, na Matayo akamgeukia Ruby. Fidelis, maelezo ulionipa hayana ukweli wowote ule. Akasema Ruby, na Fidelis akaonyesha mshtuko mkubwa sana. Ruby akaanza kumpa maelekezo kuhusiana na kile kilichotokea. Matone ya jasho yakaonekana usoni kwa Fidelis. Wewe kama fundi mkuu lazima unafahamu kitu hiki jinsi kilivyo. Akasema Ruby na kuhitimisha maelezo yake. Umesikia alichokisema mkurugenzi wako? Unakubaliana na maelezo yake? Akauliza Matayo, na Fidelis akawa kimya. Alijaribu kufungua midomo ikabaki na mcheza cheza tu. Ukimya wako nijibu kwamba alichokisema mkurugenzi wako ni kitu cha kweli kabisa. Akasema Matayo na kumtazama Fidelis. Khalid Sultani Khalid ni mtu hatari sana ambaye amekuja nchini kwa lengo la kupanga shambulio kubwa sana. Idara yenu imefahamu kuhusu ujio wake na kuweka mikakati ya kumfuatilia kujua alichokuwa amekuja kukifanya hapa nchini. Vile vile kuwafahamu washirika wake. IS wana mzizi wao hapa nchini na wanataka kusambaa katika bara zima la Afrika. Operesheni ile ya kumfuatilia Khalid ingetuwezesha kuweza kuwafahamu washiriki wake na mtandao mzima wa IS hapa nchini. Lakini kwa makusudi kabisa umeshiriki katika kukwamisha zoezi lile na la kumfuatilia Khalid, na sasa hatujui yuko wapi wala washirika wake ni akina nani. Kwa kile ulichokifanya umeiweka nchi katika hatari kubwa sana, na unajua adhabu wanayopewa watu kama wewe ambao wanahatarisha usalama wa nchi. Fidelis, ninataka nikusaidie kuondoka katika kitanzi hiki ulichojivisha, lakini hadi pale utakaponielekeza ukweli wote. Kwa nini ulisema uongo kuhusu tukio lile? Kwa nini ulimdanganya mkurugenzi wako? Tuanzie hapo. Akasema Matayo. Fidelis hakujibu kitu, akabaki kimya. Fidelis, muda unakwenda, naomba tafadhali unijibu maswali niliyokuuliza. Akasema Matayo, na Fidelis hakujibu kitu. Fidelis, nafahamu kwamba hauko peke yako katika jambo hili. Nani wengine unashirikiana nao? Akauliza Matayo, lakini bado Fidelis akaendelea kuwa kimya. Fidelis, unapokaa kimya unazidi kupoteza nafasi ya kusaidiwa, akasema Matayo. Labda uje nikufahamishe kitu Fidelis. Naam, alimfahamisha kitu gani mtaalamu Fidelis, na Fidelis alitoa ushirikiano gani baada ya kujulishwa alichotaka kujulishwa? Majibu utayapata kwa uzuri kabisa msikilizaji katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 13 ya msimu huu wa pili wa simulizi hii tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Nakumbusha tu mwisho wa msimu huu wa pili itakuwa ni mwanzo wa simulizi mpya iitwayo Siri ya Gaidi au Jasusi. Yaani ni mtu mmoja ambaye akiwa hapa anakuwa jasusi, lakini akiwa upande mwingine anakuwa ni gaidi. Mbona sifa hizi anazo Habiba Jawadi? Hivi umejaribu kumelewa Habiba Jawadi? Yaani mtu ambaye kama vile anashirikiana na magaidi lakini anawasoma taarifa zao, na akitaka kuminya gaidi yote ule anatoa taarifa, anaminywa na maisha yanaendelea. Huyu muite nani sasa? Tumuite jasusi, tumuite gaidi? Tutajua tu mbele ya safari. Lakini baada ya simulizi kuisha maisha na kifo cha Melanie Chuma, tutakuwa na simulizi ya jasusi au gaidi. Nani atakuwa katika nafasi hiyo? Kumbuka Habiba Jawadi ameamua kumwachia nafasi yake Matayo Murumbi pale atakapokuwa amekufa, kwa sababu yeye muda wake wa kuishi umefika mwishoni. Twende kwanza simulizi katika sehemu ya 13, 14, 15, 16, kama kutoka 17 nitakujuza. Tuendelee pamoja. Hii ilikuwa ni sehemu ya 12, simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Tukutane sehemu ijayo.